Okay, kabla ya yote ngoja nianze na swali kwanza. Hivi na wewe umekumbuka zile movie ambazo mlikuwa mkikaa mkiangalia wewe na familia yako, labda time ya kula ama time fulani hivi ya kabla ya kwenda kulala, mkikaa mnaangalia na familia yako pale, mnaangalia kina Ray, wakina Steven Kanumba, wakina JB, wakina Mainda, wakina Auntie Ezekiel, wakina Wema Sepetu enzi hizo, wakina Pastor Miamba na watu kama hao hapo. Nadhani kila mtu atakuwa amekumbuka zile movie, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba kwa sasa hivi zimekuwa chache sana ama zimepotea kabisa, kwa sababu uhalisia wa zamani na sasa hivi umekuwa kama vile unayumba fulani. Lakini hii ni tumaini jipya baada ya moja kati ya wakongwe wa Bongo Movie Ray ama Vincent Kigosi. Huyu jamaa alitesa sana kipindi hicho, yupo na mshindani mwenzake marehemu Steven Kanumba, lakini yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram leo amerudisha tumaini jipya kabisa kwenye upande wa movies baada ya kuandika hiki hapa masaa 4 yaliyopita: vijana mnapewa nafasi ya kufanya, hamfanyi, wacha basi wakubwa wafanye, stay tuned. Akiwa na maana kwamba vijana wa sasa hivi kwenye tasnia ya movie ama filamu Tanzania maarufu kama Bongo Movie ni kwamba wanapata nafasi, wamepata nafasi, lakini ni kama hawaitumii ama hawajaamua kuiona kama ni fursa, kwa sababu wakongwe ni kama walipoa hivi kuwaachia nafasi waonyeshe vipaji vyao, waonyeshe talent, lakini ni kama vile vijana wamepuuzia hiyo nafasi. Sasa yeye anasema kwamba wache wakubwa wafanye ama wache wakubwa turudi kazini, kwa sababu amekwambia stay tuned. Ina maana kuna kitu kikubwa sana ambacho Vincent Kigosi anakiandaa kupitia tasnia ya filamu, na tunafahamu pia alishawahi kuongea kwenye moja kati ya press zake na waandishi wa habari, alisema kwamba ni time ya yeye kurudi kwenye dimba sasa, anatakiwa arudishe kazi zake. Ukitegemea pia Ray ana kampuni pamoja na mpenzi wake ama mtu ambaye amebarikiwa mtoto naye ambaye ni Chuchu Hans. Wana kampuni ambayo inaandaa movie. Kwa hiyo ni tunategemea kuna vitu vingi sana katika tasnia ya filamu kupitia kwenye mikono yao. Vincent Kigosi, hii ni posti ambayo ameiposti kwenye Instagram yake na comments zimekuwa nyingi sana, na moja kati ya comment ambayo nimependezwa sana kuiona ni kutokea kwake Shamsa Ford, ambaye pia ni moja kati ya ma TBTs waigizaji wa Bongo Movie wa kitambo waliofanya vizuri, waliotesa. Ameandika, kaka umefanana sana na star wangu mkubwa Jaden the Greatest. Yeah, akiwa amecomment na kusema kwamba amefanana na mtoto wake ambaye ni Jaden. Sasa tujiulize swali, hivi ni kweli vijana wapya katika tasnia ya filamu hawajapewa kipaumbele ama hawajataka kutumia kipaumbele walichopewa na legends kama yeye Vincent Kigosi anavyosema kwamba walipewa nafasi lakini kama vile hawajaitumia? Unahisi kweli vijana hawajaitumia nafasi? Unahisi kama kina Ray pamoja na Kanumba hawajaweza kuona mtu ambaye ametikisa sanaa ya Bongo Movie kwenye upande wa nchi ya Tanzania? Maswali yote haya wewe ndio wa kuyajibu kupitia Bongo Plus TV kwenye comment section. Dondosha hapo, unahisi msanii gani kwenye kizazi hiki, ukiachana na kizazi cha kina Ray, amefanya vizuri sana kwa miaka ambayo wao waliacha kufanya sanaa ama waliacha kutumia nguvu kubwa kufanya sanaa kama kipindi hichi kile ambacho walikuwa wanafanya sanaa kiushindani. Na unahisi kweli Vincent Kigosi anaweza akarudisha energy ambayo walikuwa nayo kipindi kile na kufanya Bongo Movie iendelee kung'aa kama ilivyokuwa inang'aa kipindi kile cha kina Irene Uwoya, wakina Wolper na vitu kama hivyo hapo? Dondosha comment yako. Mimi naitwa Lil CK kwa habari, burudani, matukio, ndio sehemu pekee ambayo mimi nakuletea kila kukicha. Kwa hiyo sasa hivi ningekuomba tu subscribe hapo, turn on notification, lakini pia usisahau kutufollow pale katika ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia Bongo Plus TV. Personal natumia Lil CK, kunifollow pia utakometisha kinoma noma. Nilikuwa na Vincent Kigosi na hiyo ni comment yake pale katika ukurasa wake wa Instagram. Unaweza pia ukaingia alafu ukadondosha comment yako ili uendelee kuwaambia vijana ambao wamepewa nafasi na hawajaitumia kwamba bwana legend anarudi.